Maradhi ya macho yako ya aina mbalimbali, lakini kwa upande wa Zanzibar kuna matatizo ya aina kama zile aina 10, wanaweza kusema ni 10 top disease, 10 top diagnosis ambazo tunazipata, yani 10 kubwa tunazipata katika hospitali ya macho kwa kila siku au kwa wagonjwa wa Zanzibar kila siku ni kama ifuatavyo. Kwanza kabisa tunakabiliwa na matatizo ya macho mtoto kwa watu wazima. Hii ni inachukua namba moja, ambayo hii ni inasababishwa kwanza na umri, age related, kwa sababu kama tujuavyo kila katika second moja inoingia basi tuna suspect kwamba tunaweza kupata mgonjwa mmoja wa macho mtoto au zaidi ya mmoja kwa macho mtoto, kwa sababu hii inakuja kwa umri. Kila unapofikia umri wa miaka 55 mpaka miaka 60, kwa hiyo unaweza kupata matatizo ya macho mtoto, na haya hayana sababu. Sababu kama nilivyosema ya mwanzo yanakuja kutokana na umri, lakini sababu ya pili kubwa tunaipata kutokana na baadhi ya maradhi ambayo yale ambayo tunasema ni maradhi yenye kuweza kuzuilika, mfano kama maradhi ya sukari, maradhi ya moyo, maradhi ya mafigo, tukichangiwa na wanaopata ajali wakaweza kugonga macho yao, na mengine hata wale ambao wanatumia dawa bila ya kutumia utaalamu maalum, yani kwenda kufika kwa madaktari, kama zile dawa ambazo wanaita wataalamu steroid, zinaleta matatizo ya kupatikana kwa macho mtoto. Uzuri uliokuwa wa kushukuru kwa Mwenyezi Mungu, maradhi haya macho mtoto mara nyingi yanatibika, na ndio maana ikawa tunapata madaktari kama hawa waliokuja tulizungumza mwanzo kuweza kuyatibu haya maradhi ya macho mtoto. Tatizo la pili kubwa kwa upande wa Zanzibar, tunapata matatizo ya presha ya macho kwa kilugha ya Kiswahili, lakini kitaalamu wanaita glaucoma. Haya ni matatizo ambayo yanachukua nambari ya pili kwa research iliyofanyika miaka ya nyuma, na haya maradhi utakapowahi mapema yanatibika na yanaweza kuzuilika, lakini unapochelewa upofu wake unakuwa hauwezi kuzuilika wala kutibika. Tuna matatizo mengine makubwa ya tatu kwa kitengo cha matibabu ya macho Mnazi Mmoja ni matatizo ya uoni hafifu au refractive errors. Hawa ndo hawa wanahitaji miwani. Tatizo kubwa ambalo lipo ni wengi wao wanahitaji kusaidiwa uoni wao kurudi vizuri kwa sababu ya miwani. Na vile vile haya dawa yake kubwa wakisha kupimwa watu ni kusaidiwa kisaidizi cha kuweza kuona vizuri, yani kupatiwa miwani. Tatizo la nne kubwa ambalo tunalipata ni matatizo ya ajali kwa watoto ambao tunaweza ni trauma au watu wazima. Watoto kupopua embe, watoto vyuoni, watoto kupiga mikwaju, bahati mbaya inaweza kutokezea mkwaju kampiga mtoto kampasua jicho. Kwa tunapata aina ya wanasema wenyewe ni trauma au ajali zinazotokezea katika mambo ya macho, wanaanguka na bodaboda, wanaopata ajali nyingine wakapasua macho. Hii inapatikana na wanapata. Kwa hili ni tatizo kubwa jingine la nne ambalo tunalo katika matatizo yetu katika kitengo chetu. Tatizo lingine la tano tunasema matatizo ndani ya macho kwa watu wazima, wanapata matatizo ya maradhi ya kuweza kutokwa na baadhi ya mishipa ya damu ndani ya jicho kupasuka, hii wanasababisha kupata matatizo hayo vile vile. Kwa hiyo na hili nalo ni tatizo kubwa ambalo linakuja katika matatizo ya mambo ya retina na katika matatizo ya mambo ya ndani ya jicho kwa ufupi. La sita kabisa, watoto wanazaliwa na matatizo. Watoto wanazaliwa na yale matatizo yenyewe tunaweza congenital abnormality au ambazo wanakuja nazo wenyewe watoto katika matumbo ya mama zao. Mfano, mtoto anaweza kuzaliwa na presha kubwa macho, anaweza kuzaliwa na macho mtoto, wanaweza kuzaliwa wakati mwingine hawana macho kabisa, wanaweza kuzaliwa watoto na majicho madogo na mambo mengine ambapo yanatokezea katika watoto kuzaliwa nayo. Tatizo lingine kubwa la saba katika kitengo hichi cha macho tunayapata ni yale matatizo yanasema ya uoni hafifu ambayo yanaitwa low vision aids, na hichi ni kitengo maalum ambacho kinahitajika. Tunao wataalamu ambapo wanawasaidia wale ambao hawaoni kabisa, wanaweza wakiwa kupata matatizo kama hayo ya macho, wanahitajika kupata zana maalum na mafunzo maalum kwa kutumia kama yale matatizo ya braille, wale vipofu, au kuwapa zile wanasema advice za kusomea, vioo vizito vya kusomea na mambo mengine. Hili ndio ambalo tunalipata katika kitengo chetu cha macho. Na kuna matatizo mengine ya kawaida ambayo tunapata kwa kila siku, mfano kama tenzi au mivimbe ya macho mbalimbali, ambapo kitaalamu wanasema kuna tenzi ambazo zina ishara za kuletea maradhi kama vile ya kansa za macho, na kuna mengine tenzi ambazo si za macho.
La tisa kabisa tunaliona katika kitengo chetu, wale wanapata ajali za kutumia chemical katika viwanda na sehemu nyingine, wanaletwa wachoma chokaa, waponda saruji, wanapata hizi chemical injury au chemical problem ambazo wanakuwa nazo, na hizi zinatupelekea kuwa nao katika sehemu yetu. Na
Jina lako?
Jina langu Hafsa Amiri Abdalla, natokea Mwanakwerekwe.
Unatokea wapi? Unajisikiaje leo kupata huduma hii ya miwani?
Najisikia furaha na nimepata miwani, nitaweza kusoma. Nilikuwa siwezi kusoma bila miwani, siwezi kuchambua mchele. Nashukuru, si haba, alhamdulillahi rabbil alamin.
Katika yote ambayo bado serikali na bado tumo katika kutilia nguvu ni maradhi aina tatu. Kwanza ni maradhi ya macho mtoto, ambacho kama unavyojua wengi wetu tunayakwaa kutokana na umri. Ya pili ni presha ya macho, na ya tatu tunajilinda kwa matatizo yote yale ambayo ya matatizo ya inflammation kama vile uveitis na mengine, ili kutokezea tuweze kuyazuia.
Najisikia furaha na nimepata miwani, nitaweza kusoma. Nilikuwa siwezi kusoma bila miwani, siwezi kuchambua mchele. Nashukuru, si haba, alhamdulillahi rabbil alamin.
Nashukuru sana kwa kupata miwani, nashukuru sana.
Hapo awali labda ulikuwa unapata changamoto gani wakati kabla hujapata hii miwani, wakati ukiwa shuleni?
Nilikuwa natoka machozi sana. Nilikuwa nauliza wenzangu ni hapa nini, ndio hivyo.
Ni kweli matatizo ya macho yalinikumba muda mrefu sana, na nilikuwa sioni vizuri, na nilikuwa napata tabu. Baada ya kupata ushauri wa kwenda hospitali ili kupima macho kupata matibabu, ni kweli nimekuja hospitali mwanzo Mnazi Mmoja zamani sana, mnamo kama mwaka 2006, kaja nikapima, kagundua matatizo yangu ya macho na nikapatiwa miwani. Nikaenda hospitali kupewa miwani, nikatumia miwani. Nashukuru miwani zinasaidia alhamdulillah, kwa sababu ilikuwa hata usiku ilikuwa sitembei.